Tunaeleza kwamba watu wanne ambao ni wachimbaji wadogo wadogo wa madini wamefariki dunia kwa kufukiwa na kifusi katika eneo la Prospect 30 linalomilikiwa na mgodi wa dhahabu wa Geita walikokwenda kutafuta dhahabu. Mwandishi wetu ametutumia taarifa ifuatayo.
Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo majira ya saa 6 usiku ambapo Channel 10 ilifika katika eneo hilo lililoko katika kijiji cha Mgusu. Iliwakuta baadhi ya wachimbaji wakifanya kazi ya uokoaji huku wakikabiliwa na zana duni. Waliopoteza maisha wametambuliwa kuwa ni Emmanuel Emmanuel, Lucas Deusi, Maliatabu Budonyanga, Clement Richard, Baraka Katunzi ambaye mwili wake ulikuwa bado haujapatikana.
Amka na madaradara wote wakaja. Kwa hivyo fika pale tukaambizana kwamba tuende kuangalia hao watu. Baada ya kuwa tumefika hapa na mwenyekiti akasema hili bado linashuka, tuachane na hayo. Tukawa tumefanyaje? Watu waliokuwa hapa wakasema kwamba tusubirie papambazuke.
Kuna wenzetu kule wamepigwa duara wakina Emma. Mimi Emma yule dogo twende tukaokoe. Pale pale niliamsha mzigo wangu na kuelekea wapi? Kwenye tukio. Baada ya kufika pale tukasema sasa tulivyolipiga tochi tukaona bado inadondosha.
Gereja tulikuwa nao hapo tunafanya nao kazi. Hasa hii ajali kama tungekuwa na eneo husika tofauti na hapa, hii ajali haiwezekani ikitokea.
Akizungumzia ajali hiyo, kaimu afisa madini mkoa wa Geita Fabian Lucas amesema watu hao waliingia kwenye mgodi huo kinyume cha sheria, lakini uongozi wa mgodi wa GGM ukieleza mipango yake ya kuokoa mwili wa mchimbaji mmoja ambao ulikuwa bado haujapatikana.
GGM. Na hawa ni wale wavamizi wamepitia huko njia zisizo halali kuweza kuja kujipatia kipato, lakini si sahihi kwa sababu kwa mujibu wa sheria eneo hili linamilikiwa
Serikali. Kama wananzengo, mimi napenda kutumia lugha ya wananzengo kwa sababu wenzetu waliofariki na sisi ni majirani, wote ni Watanzania. Kwa hiyo kama wananzengo, tutakachoshirikishwa na serikali tutashiriki kuokoa. Maana huu msiba sio wa GGM peke yake, sio wa familia za marehemu peke yao, ni wa kila mtu, na sisi kwa ujumla wetu tunaongozwa na serikali.
Akiongea kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Geita Latson Mponjoli amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba uchunguzi unaendelea kubaini chanzo cha tukio hilo.